Damu ya Yesu unaweza ukawasemea watu wengine mbele za Mungu na Mungu akawaponya. Baba, twainua mikono yetu katika ibada ya leo. E Mungu ambaye bado umeruhusu kanisa lako kuwepo duniani, tunakubaliana na mashauri na agizo la rais wetu pamoja na askofu wetu mkuu wa FPCT kwa ajili ya shida inayozunguka. Baba wa rehema na neema, Watanzania twainua mikono yetu mbele zako. Ponya Bwana mabwana, hata kama watu wako tumetenda dhambi, tusamehe kwa jina la Yesu. Usitazame uovu wa watu wako, liponye bara letu la Afrika, ponya ulimwengu huu uliovunjika, ponya mataifa, oh, ponya kizazi cha wanadamu, warehemu. Usitazame maovu yao, tazama damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu. Tunazuia madhara yanayopatikana na kirusi hiki kwa jina la Yesu. E Mungu, sikia sauti ya kanisa lako Bwana. Linda watoto wetu, linda wake zetu, linda waume, linda vijana wetu wa kiume na wa kike kwa jina la Yesu. Bwana, rehemu taifa letu, yasitokee madhara yanayokusudiwa na shetani. Yesu ulikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Tunaomba rehema na neema Bwana. Asante Mungu kwa sababu maombi yetu na dua yetu imesikika mbele yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. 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 Na kuomba kila wakati ukipata nafasi, hata katika familia, endelea kutaja Mungu aponye. Ukiona hivi, maana yake kuna roho ya kuangamiza inatembea kwa ajili ya kumaliza kizazi cha wanadamu. Lakini ashukuriwe Yesu, aliahidi atakuwa na sisi hata mwisho wa dahari. Amina, amina. Amina, amina. Kwa hiyo tusisahau na tutamwona Mungu haraka sana, maana Mungu wetu ni mwema.